Wapenzi watazamaji, hapa sasa hivi waziri wetu wa habari na utangazaji Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amemaliza kuzungumza kitu hapa ndani. Mimi nilimkosa kidogo pale mwanzo. Mheshimiwa Waziri, tueleze kwa kifupi tu lipi kubwa ambalo umelizungumza hapa ndani.
Kwanza nimekuja kutembelea shirika la Posta, wanafanya kazi nzuri. Kuna mageuzi makubwa sana yamefanyika, lakini nikasema nina ujasiri wa kutangaza rasmi kwamba kutokana na mashirikiano mazuri ambayo yanafanywa na shirika la Posta na Posta ya Oman, na mtakumbuka Rais Samia ametembelea Oman juzi. Sasa tuko tayari kuanza kupata huduma hapa Tanzania zinazotolewa na Amazon pamoja na Alibaba. Wataweka store zao hapa. Ukitaka kuagiza bidhaa yako unaiagiza mtandaoni, lakini unaiagiza inatoka kwenye store za Tanzania. Lakini ziko huduma nyingi ambazo shirika la Posta wanaendelea kufanya. Nimesema wamefanya mageuzi makubwa kutoka analog kuja mpaka digitali leo, na wanafanya kazi kubwa na mageuzi ni makubwa. Nimekuja kuwapongeza na kuwatakia kila laheri.
Na bosi wa Posta, samahani. Bosi, umepongezwa. Kipi kikubwa ambacho mnafanya kuwafanya Watanzania sasa hivi nao waingie kwenye Amazon?
Asante. Dunia ya leo kila kitu kiko kwenye mtandao, na kama Posta tumeona tuna mtandao mpana zaidi ya ofisi 350 ndani na nje, zaidi ya ofisi 670,000 za kuhakikisha kifurushi kinasafirishwa na kufika kinakokwenda. Kwa mtandao huo tumeona tutumie kupitia biashara mtandao, ili yeyote anayetaka kuagiza chochote duniani apitie kwenye mfumo huo huo, na sisi tunasafirisha na kuletea Watanzania kupitia anwani za makazi mpaka nyumbani kwako.
Justina Mashiba, sogea kidogo mbele. Unaongea kidogo kwa sababu mfuko wako unawezesha mambo ya mawasiliano, na huyu ndio waziri wetu hapa na mnafanya kazi nzuri. Tueleze kidogo ushiriki wenu Saba Saba hii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama UCSAF tuna jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia kauli mbiu ambayo inasema ili kufanya biashara vizuri lazima kuwe na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo sisi tuko tayari sana kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania yoyote ambaye anabaki bila huduma za mawasiliano, kwa sababu kama alivyoongea Posta hapa, kila kitu kiko kiganjani. Sasa Watanzania wa vijijini na lazima na wenyewe waweze kutumia viganja vyao kupata huduma za mawasiliano.
Wapenzi watazamaji, hapa mbele yenu tuna macommunicators wa Tanzania. Chini ya mfuko wa UCSAF yuko Justina Mashiba, yuko Peter Ulanga communicator tangu muda mrefu. Huyu ni born and breed TCRA, kwa hiyo ni mtoto wa nyumbani. Alafu tuna huyu kijana ambaye ameingia Posta, anaipaisha inakwenda kama umeme. Hebu tuanze na huyu mwenyeji wetu mkubwa zaidi, alafu tuje kwako tumalizie kwa mkurugenzi wa kampuni ya mawasiliano Tanzania. Hii sasa unashika mkono.
Nashukuru sana.
Tueleze kidogo kwa nafasi.
Mimi naitwa Justina Mashiba, ni afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ya serikali ambayo ina jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini. Kazi kubwa imefanyika, nadhani hata nyie waandishi wa habari ni mashahidi. Sasa hivi ukienda watu wachache sana bado wanapanda kwenye miti. Sasa hivi watu wengi wanapata huduma za mawasiliano wakiwa ndani ya vyumba vyao, wakiwa wamelala vitandani kwao. Hii yote ni juhudi ya serikali kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ni nchi nzuri kwa ajili ya uwekezaji. Utawekeza vipi kama hauna huduma za mawasiliano kila mahali? Tunajua mambo mengi, kwa mfano uchimbaji wa madini, mengi yanapatikana ni nje ya miji, yanapatikana katika maeneo maybe ya vijijini. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama taasisi ya serikali kuwezesha kabisa 100% Watanzania wote bila kujali eneo walioko wanapata huduma za mawasiliano. Lakini kwa upande wa Posta pia tunashirikiana nao, na mtegemee tukio kubwa sana linakuja baina ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF na Posta, kwa sababu Posta tunajua yuko kila mahali na ana jukumu la kuwafikia Watanzania katika maeneo yote yaliyoko, ambayo hayo maeneo mimi yananihusu kwa asilimia kubwa sana. Sitaliongelea leo kwa sababu lina nafasi yake, lakini mtegemee jambo kubwa sana kati ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF pamoja na shirika la Posta Tanzania. Asante sana.
Naitwa Marcus Daniel Mbodo, ni Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania. Posta ya sasa ambayo tunaijenga na huduma tunazozitoa leo ni posta zaidi ya posta ile iliyokuwa inafanya kazi moja tu ya usafirishaji wa barua. Leo ukija kwenye ofisi zetu zote za posta, tunasafirisha sio tu vifurushi na mizigo, lakini tunasafirisha sampuli za kibiolojia za maabara kutoka vijijini kabisa kwenda maabara Na majibu yake kuwapelekea wananchi. Mwananchi anayetaka matibabu asihangaike kusafiri umbali mrefu. Serikali ya awamu ya sita imewatengenezea mazingira ya kuchukuliwa sampuli zao za vipimo na shirika la Posta kuzisafirisha na kuzipeleka maabara. Vipimo vinafanyika, wanapelekewa majibu yao na matibabu, wanatibiwa na wanakuwa imara kwa ajili ya kujenga taifa lao. Tunasafirisha vifurushi, barua, vipeto na mizigo ndani na nje ya nchi, ikiwemo hizo sampuli za maabara. Tunatoa huduma za kifedha, tunatuma hela ndani nje, zote tunafanya. Tunabadilisha fedha za kigeni za kila aina. Lakini pia tuna uwakala wa mabenki yote katika ofisi zetu, kwa sababu sisi ndio wakongwe wa mtandao mpana ndani ya nchi hii, bima na mataasisi mengine yote tunafanya. Lakini tumetengeneza jukwaa la biashara mtandao ambalo mtu anaweza kanunua na kuuza bidhaa zote ndani na nje ya nchi kupitia sasa jukwaa hilo, ndani na nje ya nchi, kokote kule inakowezekana. Lakini tumekuja na huduma mpya kuwarahisishia Watanzania kupata huduma zao zozote kupitia kwenye simu janja zao za mkononi, na hii inaitwa Posta Kiganjani. Unaweza ukapata app yetu ya Posta Kiganjani kupitia kwenye simu yako, either Play Store, Apple Store. Ukidownload na kuinstall kwenye simu yako, unaanza kuenjoy huduma zetu za Posta. Unaweza kufuatilia mzigo wako ukituma kupitia simu yako ya mkononi bila kutuuliza maswali, mzigo uko wapi, kupata message na kuhakikisha mizigo yako inafika. Kwa hiyo kwa ufupi sana, Posta ya sasa ni ya kidijitali zaidi kuliko kule tulikotoka. Asante sana.
Asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa Mhandisi Peter Ulanga, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL Corporation. Kwa kipekee kabisa mwaka huu tumeshiriki maonyesho yetu ya 46 ya Saba Saba. Sisi kama shirika la mawasiliano ni wakongwe sana hapa maonyesho haya, lakini mwaka huu tumekuja zaidi kidijitali. Tunajenga uchumi wa kidijitali. Tumekuja na product yetu kubwa kabisa ya fiber mlangoni kujaribu kuwafikishia wananchi wote huduma za fiber mlangoni kwao ili kuongeza utumiaji wa internet majumbani na maeneo mbalimbali. Kipekee kabisa tunashirikiana na shirika letu la Posta. Sisi tunawapa huduma za mtandao ili mambo yao wanayofanya yaweze kuwezekana, na tuna ushirikiano mzuri wa muda mrefu na wa kimkakati kuhakikisha kwamba sisi tunavyokuwa na wao wanavyokuwa na wananchi wetu wanapata faida yao pamoja kabisa. Tunashirikiana vizuri sana na mfuko wa mawasiliano kwa wote, ambapo sisi ni wajenzi wa miundombinu katika maeneo ya vijijini, maeneo mbalimbali ambayo baadaye yataifanya Tanzania yetu au kuanzia sasa hivi iwe ni Tanzania wezeshi kibiashara, kimataifa, na tuweze kukaribisha wawekezaji waweze kuwekeza katika maeneo mbalimbali na sekta mbalimbali za kiuchumi. Hatuwezi kuendesha uchumi wa kidijitali bila mawasiliano, na sisi kama Shirika la Mawasiliano Tanzania tumekabidhiwa jukumu hilo kisheria kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi na kutoa mazingira ya wezeshi kwenye upande wa mawasiliano. Asanteni sana.
Asante sana jamani, nawashukuru sana. Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha sekta ya mawasiliano, na baada ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote USCAF Bi Justina Mashiba, tumekuja kwenye banda lenyewe sasa la mfuko wa mawasiliano kwa wote. Hapa mkija kwenye hili banda, mpenzi mtazamaji, mnaweza mkaona kuna televisheni kubwa nzuri inayotoa taarifa, kuna sehemu ya vipeperushi, alafu kuna taarifa mbalimbali katika hii meza, na kuna maofisa, naweza nikajua tu majina yenu. Jina.
Kwa jina naitwa Eric Emmanuel, ni mtumishi katika mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Naitwa Fidel Mfuruki, ni mtumishi mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Naitwa Josephine Mateni, mhasibu mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Na dada hapa wa mfuko wa mawasiliano anajitambulisha jina na kutueleza tu kwa kifupi sasa huu mfuko ni nini, na hapa watu wakija wanaulizia nini sana sana hii.
Asante, nashukuru sana. Mimi naitwa Selina Mwakabwale, ni afisa mawasiliano mwandamizi kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote. Kama ambavyo umetangulia kututambulisha, sisi ni taasisi ya serikali ambayo inajihusisha na kufikisha huduma za mawasiliano ya simu katika maeneo ambayo hayana mvuto kwa wafanyabiashara waliowekeza katika sekta ya mawasiliano. Hii ikiwa ina maana ya kwamba maeneo ya vijijini na maeneo ya pembezoni pamoja na maeneo ya mipakani ambako kwa namna moja ama nyingine hayana kipaumbele kwa wanaofanya biashara, kwa hiyo yanakuwa yametengwa. Sasa mfuko ndio ukawa umeanzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2009 Julai ndipo ulipoanza kufanya kazi ili kwamba uweze kufikisha huduma za mawasiliano katika maeneo haya.
Mtazamaji ambaye unatutazama, ikiwa utatembelea banda la Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, kuna mambo mawili ambayo unaweza ukajifunza. Kwanza ni umuhimu wa mawasiliano katika sekta ya biashara na uwekezaji, ambayo ni kauli mbiu ya mwaka huu katika maonesho haya. Kwa hivyo ili mtu aweze kufanya biashara, ili mtu aweze kuwekeza, ni lazima kuwe na mawasiliano. Kama tunavyofahamu kwamba kule pembezoni ambako sisi tunafika ama vijijini ndiko ambako hasa wanalima mazao. Kwa hiyo lazima wapate taarifa za masoko, taarifa za mbolea na taarifa zingine za muhimu. Lakini pia wawekezaji ili waweze kuja nchini lazima kuwe na uhakika wa mawasiliano, na ndio maana tuko hapa. Lakini sababu ya pili ni kwamba tuweze kumfikia mtazamaji ama Mtanzania, naweza nikasema tuweze kumfikia kwa ukaribu. Hapa ndani pana watu wengi kuliko ambavyo tungekuwa ofisini, lakini hapa watu wanaweza wakafika wengi, wakatupa maoni yao, wakatupa ushauri, lakini zaidi sana kuwasilisha changamoto za mawasiliano. Kila mwananchi anayo haki ya kuja hapa na kutueleza kwamba katika eneo lake pengine kuna changamoto fulani ya mawasiliano ya simu, aidha hawana mawasiliano kabisa, ama mawasiliano ni hafifu, ama changamoto yoyote inayohusiana na kazi tunazozifanya. Tuko hapa kwa ajili ya kumsikiliza, kwa ajili ya kumhudumia. Kwa yale ambayo tunaweza tukayatolea ufafanuzi hapa moja kwa moja, tunayatolea ufafanuzi. Kwa yale ambayo ni ya kuchukua na kuyafanyia kazi, tunayachukua na kuyawasilisha kwa wahusika, na baadaye yale maeneo ambayo wametuambia kwamba hayana mawasiliano yataingizwa katika mchakato wa kufikishiwa huduma ya mawasiliano ya simu. Kwa hiyo karibu sana, tuko katika banda la Karume. Ukiwa unaingia tu lango kuu hapa utakutana na taasisi ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote.
Basi mpenzi mtazamaji, alichosema Justina Mashiba na kinachosemwa hapa ni kile kile kwamba serikali ya Tanzania inawajali Watanzania wote, inataka access to information, huduma za mawasiliano ziwafikie Watanzania wote, hata yale maeneo ya pembezoni ambayo wafanyabiashara wa mawasiliano kwao hayawavutii. Miongoni mwa maeneo ambayo wamepeleka sana mfuko wa mawasiliano ni kwenye ile makampuni ya simu za mobile, kuweka minara katika sehemu ambazo hazina biashara kabisa, na pia televisheni ya taifa TBC pamoja na TBC1 na radio pia imewezeshwa kupeleka mawasiliano ya radio na TV zile zilizo pembezoni kabisa ambako hakuna biashara. Hii manake serikali ya Watanzania na wajali wa Tanzania kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote. Tunaendelea na kipindi chetu cha Saba Saba na PPR.